Ni wenye kushughulika na mawili matatu siku ya leo, kuweza kukumbusha watu na vilevile kuweza kukatazana mabaya, kuhimizana kutenda mema, ili mtu wa Mungu awe amekamilika. Na hayo ndio baadhi ya mambo yametufanya tufike sehemu hii. Hili ni juma la kwanza, tunaendelea kulikamilika, tunaendelea kulikamilisha, na kwa njia hiyo tunakukaribisha tena asubuhi ya leo tuweze kuanza vipindi vyetu vya wakati huu, na tunawakaribisha kila mmoja ambaye anatusikiliza ima kwa umbali au kwa ukaribu, tunamkaribisha, tunawakaribisha ili angalau tuweze kusikiliza Mungu anasemaje katika vitabu vyake vya Injili ama vitabu vyake vinavyotuelekeza katika mambo ya uchaji Mungu. Biblia katika hali ya uandishi wake imeandikwa ikiwa imegawanyishwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Injili. Sehemu ya pili ni mafundisho ya Biblia yanayohusika na Mkristo mwanaume, Mkristo mwanamke, anafaa aishi maisha yapi ili atambulike na watu kwamba huyu ni mchaji Mungu. Inaitwa Bible doctrine. Doctrine zinazungumzia swala nzima la mcha Mungu, anafaa aishi kwa namna gani? Anafaa aishi kwa namna gani? Anafaa kule vipi? Anafaa vae vipi? Anafaa aongee vipi? Ili anapoendelea kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, anapoendelea kutafuta mbingu, ni lazima Biblia iweze kumweka sawa. Jambo la tatu ambalo tunalipata kwenye Biblia, Biblia inasema, inazungumzia unabii, na unabii huelekeza watu kule ambapo wametoka, kule ambapo wamefika na kule ambapo wanaelekea. Hiyo ndio kazi ya unabii katika Biblia. Kwa hivyo Biblia ikiwa kama Biblia ina mambo matatu ambayo lazima watu waweze kuyazingatia: Bible doctrine, Bible prophecy and gospel ambayo iko ndani ya Biblia. Injili, mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu katika hali ya uchaji Mungu, na unabii ambao unapatikana katika Biblia. Na mambo hayo matatu ni lazima wanadamu waweze kuyazingatia ili mwisho wa siku ujio wa Yesu mara ya pili wawe ni wenye kuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu ajapo mawinguni katika awamu ya pili. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuelekeza watu kwa mambo matatu, na awali ya yote kurejesha watu katika mapito ya zamani yaliyokuwa ya mitume na manabii waasisi wa imani, akiwemo wa kwanza Yesu Kristo, anavyosema kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasemaje?
Inasema, Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na yeye Kristo Yesu mwenyewe
Sawa. Na huyo Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni. La pembeni.
Yeye ndio muasisi wa imani ya Ukristo, na sio kila mmoja anayesema ni Mkristo. Hapana. Hapo tunazungumzia wale ambao wako kwenye imani. Unajua, kutoka nje ya imani ni kwenda kinyume na mafundisho ya muasisi wa imani. Waebrania 12 mstari ni wa kwanza, Biblia inasemaje?
Inasema, basi na sisi pia,
Na basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
kwa kuwa leo tunazungukwa na wingu kubwa la ushahidi. Yaani wewe Mkristo ujue wewe umezungukwa na wingu kubwa la ushahidi. Kila jambo ambalo unalitenda, ima uko peke yako ama uko kwa watu, Mungu ameweka ushahidi. Kuna siku ya Kiyama, siku ya kutoa habari, miti itatoa habari. Najua kuna watu leo wakitaka kufanya uasherati wanaangalia kando na kando, wanaona mzee wa kanisa hawaoni, pasta hawaoni, mshiriki hawaoni, wanaingia lodging. Hiyo lodging Mungu ataitoa siku ya mwisho kuweka ushahidi. Kuna wengine hawana pesa za lodging, wanaenda vichakani. Hizo nyasi na miti zitakuwa ushahidi siku ya Kiyama ikifika. Wale wanakimbilia mitini, wanakimbilia vile vile kwenye nyasi, kwenye vichaka. Mungu ameweka ushahidi. Siku ya Kiyama ikifika, ujue kwamba zitatoa ushahidi, ulifanya ukahaba kwa nyasi za Mungu. Ndio Mungu akasema, endelea na andiko.
na tuweke kando kila mzigo mzito
Basi anatushauri tuweke kando kila aina ya mzigo, twende na ile dhambi ambayo inatuzunguka kwa upesi, twende.
na dhambi ile tuzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano
Alafu tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano, twende, yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama nani?
yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu. Yesu, Yesu,
Tukimtazama nani? Maskini watu wanatazama watu, ati mimi wacha leo nikunywe pombe kidogo juu hata pasta anioni. Wacha leo nikunywe pombe kidogo hata hapa hakuna mshiriki. My friend, tazama Yesu. Yesu anakuangalia akiwa mbinguni na ako kila mahali. Kwa hivyo anakuona. Hiyo siku ikifika, hujatubia hiyo dhambi, hiyo chupa ulikuwa na kamata, hiyo glasi ulikuwa na kamata ya pombe itatoa ushahidi. Hiyo siku itakuwa na mdomo, itakuwa na mdomo. Endelea na andiko.
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Ukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza nini?
imani yetu.
Kwa hivyo kama imani imeanzishwa kinyume na Yesu, kama Yesu hajaanzisha imani hiyo, jua itafika mwisho. Imani hiyo itafika mwisho, haitaweza kukuokoa. Unajua kuna imani zitafikisha watu mwisho jehanamu, na kuna imani zitafikisha watu mwisho uzima wa milele. Sasa chagua, uko kwenye imani gani? Ni ile itakayokufikisha katika jehanamu au ni ile itakayokufikisha katika uzima wa milele? Jiangalie sana imani ambayo uko ndani. Je, ni manabii gani waliweza kuifanya, kuifuata, wakaiamini? Ni Yesu yupi ambaye aliweza kuiamini ama kuianzisha? Maana kwenye Biblia kuna Yesu watatu, na Yesu watatu. Sasa lazima uangalie ni Yesu yupi. Kuna yule mchawi, kuna Bar-Yesu, na vile vile kuna Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo tumeleta habari zake sehemu za Kendu Bay, kuweza kuleta habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa kwa ajili ya dhambi za dunia mzima, aliyekufa kwa ajili ya dhambi za dunia mzima, na angependa watu wote waweze Kukamata imani yake, sio kujitungia imani zao. Hivyo ndivyo Biblia inatuwekea mazingira. Kwa hivyo mcha Mungu wa kweli ni lazima akamate kile ambacho Biblia inakifundisha. Bible doctrine, Bible gospel, Bible prophecy. Bible doctrine, mfano Bible doctrine inafundisha mwanamke anafaa avae vipi, anafaa aishi maisha yapi. Mfano Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi nini?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Mwanamke mcha Mungu anafaa avae mavazi ya kufunika uchi wake.
pamoja na adabu nzuri,
Tena huyo mwanamke mcha Mungu anafaa kuwa na twende sawa.
adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele
Ati ukiona mwanamke ameshuka nywele, huyo uchaji Mungu haumo ndani ya.
ndani yake
Ndio saluni zote ni za nani?
za shetani.
Ndio Biblia inavyozungumza hivyo. Maana kuna biashara ya shetani na kuna biashara ya Mungu. Hiyo ieleweke. Na hakuna mwanamke ataenda mbinguni kwa kushuka nywele. Hakuna. Utaimba kanisa, utakuwa mwanakwaya, utafanya kila kitu, lakini matokeo yake bado jehanamu inakusubiri. Kwa nini? Ulikataa kuishi kulingana na Biblia. Ndio unakuta kila mwanamke anayeshuka nywele, matokeo yake dakika 5 haziwezi ishi kabla hajapiga piga kichwa. Mapepo imejaa kwa kile kichwa. Ndio shida ya usukaji wa nywele. Tena washuki, ndio kansa pia imejaa. Unashuka nywele, kichwa kinauma. Matokeo kwanza, Christmas imefika, wale wapagani sasa wanapeleka watoto wao saluni. Juzi nimeona msichana mwingine mwaka jana, mtoto wa miaka alikuwa miaka 13, na alipokuwa na miaka 3 kile kilijitokeza, alikuwa na miaka vile vile miaka 13, akapelekwa wapi? Kile alifanywa, mama yake akampeleka kwa saluni kwa sababu ni Christmas. Katoto kakashukwa nywele, kanalia kanalia, lakini yule msusi akaonei hata huruma. Kiboko kiko pale, lazima mtoto ashukwe nywele kwa sababu ni Christmas. Mtoto akashukwa, analia analia. Baadaye kumbe yule msusi alimshuka vibaya mtoto, kumbe alilia hata baada ya kumaliziwa, baada aliendelea kulia, kichwa kinauma. Lakini mama mzazi yeye alijua huyu mtoto hakutaka kushukwa, hakujua. Mtoto akalia mpaka anakwenda kulala usiku. Msichana maskini miaka 13 analia. Matokeo yake usiku wa manane mtoto akaiaga dunia. Mtoto aliweza kuiaga dunia. Wakwenda kufanya postmortem, wanaamka asubuhi wazazi wanakuta mtoto amekufa. Shida, maana aliponyamaza walidhani sasa ametulia amelala, kumbe ndio kukufa amekufa. Lakini kwa sababu alikufia kwa nyumba ghafla, lazima serikali ingeingilia. Walipokwenda kufanya postmortem, wakagundua yule aliyemsuka alikaza mtoto kichwa. Matokeo yake mishipa ikakosa kupeleka damu, kichwa kikawa kimeganda na damu, kichwa kinamuuma, mtoto analia kwa sababu ya maumivu anayopata. Mama anasema huyu mtoto ni mtundu, hakuelewa. Matokeo yake mtoto akaiaga dunia kwa sababu ya kushukwa. Kama mcha Mungu mwanamke yule angekuwa amesoma Biblia kwamba mwanamke hafai kushuka nywele, mtoto wake hangeaga dunia. Saluni zimeua watu wengi sana, na leo zinaleta kansa. Angalia jamii kubwa leo inateseka kwa sababu ya kansa. Wanawake wana saratani ya matiti kwa sababu wanashuka nywele, wanaweka vitu za plastiki. Nywele zingine ni za Wahindi ambao walikufa, wanatoa pale wanaweka kwenye vichwa vyao.
Biblia haikuruhusu mwanamke kushuka nywele, haikuruhusu. Mungu alikuumba na nywele asilia, hizo zako ridhika nazo. Lakini leo mwanamke anamkosoa Mungu. Mungu ulifanya makosa kuniumba bila kunishuka nywele. Anaondoa zake, anaweka nywele za Wahindi, zingine plastic, zingine ni manyoya ya farasi. Matokeo yake kile kinafanyika, wana inquire, wanapata mapepo. Ndio hakuna siku mwanamke ambaye ameshuka nywele maombi yake itawahi sikia. Mungu hawezi sikia maombi kama hayo, hakuna siku. Utakuwa unapiga tu kelele hapo kwa nyumba yako na kwa kanisa, unarukaruka, unaimba, unaimba, kumbe Mungu kwake hiyo ni kelele. Kwa nini? Kitabu cha Methali 28 mstari wa 9. Hakuna siku utaenda kinyume na Mungu alafu maombi yako yasikike. Soma hiyo.
Yeye aligeuzaye sikio lake
Mungu anasema mtu ambaye analigeuza sikio lake, amekataa kusikia maagizo, sheria za Mungu, hata maombi yake ati ni nini?
na asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo, ni chukizo.
Kwa nini ushinde ukimchukiza? Na tena kuna hao hao wanawake ndio wale wameweka vikundi makanisani, ati nimeweka alamu ikifika saa 9 ya usiku niamshe kwa ajili ya maombi tuombe. Unaomba, unaamka asubuhi kumchukiza Mungu. Heri ungelala usingizi, maana utaamka kila saa 9 na bado jehanamu itakuwa makao yako, utachomwa. Haina haja, haina haja uishi makanisani, umekuwa Dorikasi, umekuwa sijui nani makatika, na mwisho wa siku unakwenda jehanamu kwa sababu ya kushuka nywele, unakwenda jehanamu kwa sababu ya kuvaa longi. Mwanamke imepigwa marufuku, inaitwa Bible doctrine. Mwanaume anafaa kuishi vipi? Mwanamke anafaa kuishi vipi? Ndio maana makanisa leo imejaa na hayana ukweli, hayana ukweli. Sasa kama watoto wadogo wanapita na hii makanzu, unaweza ukawauliza hii mmetoa wapi kwa Biblia? Hawana. Umaiona Petro kwa Biblia akibeba ngoma venye hao watoto wamebeba? Hakuna. Lakini kanisa lao wamelazimishwa, lazima kuwe na ngoma, lazima uvae makanzu. Kwa Biblia hakuna vitu kama hizo. Wale walionekana wamevaa kanzu, sikiliza kitabu kile cha Walawi 16 anza mstari wa 4. Kanzu ilikuwa inavaliwa na watu maalum na ilikuwa inawekwa utaratibu fulani. Sikiliza Biblia inasemaje? Twende Walawi 16 kuanzia 4, twende.
Hataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Haruni ataivaa ile kanzu ya kitani, twende
hatakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
tena. Atakuwa na longi, suruali za kitani mwilini mwake,
na atafungwa ule mshipi wa kitani,
na atafunga ule mshipi wa kitani nyeupe kitani, twende.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Atavaa ile kofia au kilemba cha nyeupe, twende.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ya
Naye ataoga mwilini mwake
kabla hajavaa lazima angeoga mwilini mwake.
na kuyavaa. Kisha atatoa mkono wa makutano
Kisha baada ya kuoga akavaa yale mavazi, anafaa ingia katika mkutano wa wana wa Israeli.
wa Waisraeli mbuzi waume
Anachukua mbuzi waume, twende twende,
wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
na anaongeza kondoo mume kwa sababu ya sadaka ya kuteketeza. Tupe habari.
Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi
Na Haruni atamtua yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya nafsi yake.
yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe.
Twende. Kwa hivyo wale mbuzi na kondoo na ng'ombe walikuwa kwa ajili ya upatanishi.
Upatanisho.
Hawakuwa wanavaa kila siku na hawakuwa watu wote wanavaa. Teremka na andiko.
Inaendelea kusema, kisha atawatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili.
Twende. Safi. Wale mbuzi wawili Haruni anawapigia kura, mmoja ataanguka upande wa Bwana, atachinjwa, ile damu ndio Haruni ataingia nayo katika patakatifu. Yule wa pili matokeo yake ataitwa mbuzi wa Azazeli, yani mbuzi wa shetani. Sasa hiyo ndio ilikuwa kauli, na hiyo ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka. Hiyo ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 10, ndivyo ilivyokuwa.
Hebu sikiliza, baada ya kuvaa yale mavazi akafanya yale mambo yote, matokeo yake alikuwa ashinde na yale mavazi. Mstari hapo hapo wa 23, twende.
Inasema, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania,
Haruni, huyo Haruni ataingia katika hema ya kukutania na watu,
naye atavua mavazi yake ya kitani
atavua yale mavazi yake aliyoyavaa ya kitani.
aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo, atayaacha humo.
Twende. Ati ndio unafaa ulize wale Legio Maria wanavaa hizo makanzu, kumbe zilikuwa ziachwe ndani ya kanisa au hekalu, hazikuwa zitembee mpaka sokoni, haikuwa. Walikuwa wanavaa wakati wa kuchinja. Swali, wale wanavaa hayo makanzu na vilemba, swali, wapi ng'ombe? Wapi mbuzi wawili? Wapi mwana kondoo? Wapi? Maana hungeweza kuvaa bila hao wanyama watatu: ng'ombe dume wa mwaka mmoja, mbuzi wawili na kondoo pia wa mwaka mmoja. Na wote walikuwa wanafanya ibada ya kuchinja, ibada ya jangwani. Leo Legio Maria wanavaa na hawana mbuzi, hawana kondoo, hawana ng'ombe. Sasa unashangaa wanapatanisha nani? Wanapatanisha nani? Pili, haikuwa unastahili utembee nayo sokoni, lakini angalia leo inaitwa Bible doctrine. Lazima watu waelewe injili ya kweli imebeba mambo matatu: injili, mashauri, Kristo anafaa kae vipi, na pia imebeba unabii. Usipoelewa ibada ya jangwani na ibada ya kipindi cha leo, mwisho wa siku utajikuta umeingia sehemu mbaya, utajikuta unatembea na ibada ya zamani ambayo leo haipo, leo haipo. Hiyo ni changamoto ambayo ipo katika ulimwengu wa leo, na ni vizuri watu waambiwe, wasije wakasema siku ya mwisho hatukujua. Hiyo ndio maana tunatembea ndani ya Kenya katika vijijini na kila sehemu, na pia nje ya Kenya kusaidia watu. Wale wa Mungu watajitenga na uasi, lakini wale ambao ni wa shetani watakwama na uasi. Fanya maamuzi. Hatulazimishi mambo ya Mungu, hailazimishwi, lakini kuhubiriwa lazima ihubiriwe. Hiyo haina mjadala. Lazima dhambi itajwe kwa jina, lazima dhambi itajwe kwa jina kulingana na Biblia. Hatuwezi tukaficha dhambi, maana nikificha dhambi kuna jambo litakalonipata mimi ambaye nahubiri uongo. Kivipi? Sikiliza kitabu kimoja kinaitwa Ezekieli. Ezekieli 3 anza 18. Biblia inasemaje? Twende.
Umwambiapo mtu mbaya,
Biblia inasema Mungu atakaposema na mtu mbaya kwamba unapofanya jambo hili hakika yake utakufa.
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo,
Alafu wewe ambaye umejua ukweli huo, matokeo yake ukakosa kumuonya yule mtu mbaya,
wala usemi na huyo mtu mbaya,
alafu umekosa kusema na yule mtu mbaya
ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya
kwa lengo la kumuonya ili awache njia zake mbaya,
na kujiokoa roho yake.
ili apate kujiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Matokeo yake yule mtu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu ya yule mtu mbaya ambaye amekufa akiwa katika dhambi,
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
ati Mungu atahitaji kwa wewe ambaye ulijua ukweli ukakosa kusema. Mungu ataitaka. Kwa hivyo ina maana hautaenda mbinguni kwa sababu ulinyamaza, mwingine akapotea. Wewe pia unapotea, maana hukupenda mwingine ili apate kuokolewa. Lakini ukisema ukweli, teremka na andiko,
Inasema, lakini ukimuonya mtu mbaya,
Matokeo yake ukimuonya mtu mbaya kwamba mwanamke hufai kushuka nywele, mwanamke hufai kuvaa miniskati, mwanamke hufai kuvaa longi, elemka na andiko,
wale yeye hauachi ubaya wake
lakini yeye amekwama, anavaa longi, anashuka nywele, anaendesha saluni, ana hivyo zote amekataa, anapaka makucha, anapaka midomo, anavaa minisketi, anavaa tumbo kati. Twende baba, amekataa kuacha.
wala njia yake mbaya,
Twende.
hatakufa katika uovu wake.
Kifo lazima kipo, utakufa tu katika hiyo dhambi. Twende.
Bali wewe
Lakini mimi baada ya kukuonya,
umejiokoa roho yako.
hiyo ndio kazi ambayo tumekuja kuifanya. Hatutaki siku ya kiyama tukamatwe na watu, hatutaki. Lazima tuseme, tukiona Legio Maria na kofia, lazima tuwaambie hii kofia unaibisha Yesu Kristo, haufai kuvaa kofia na wewe ni mwanaume. Ni Biblia hiyo. Sikiliza Wakorintho wa kwanza 4:11-4, twende.
Inasema, kila mwanamume hasa alipo anapohutubu
Kila mwanaume, na tunaona hawa Legio Maria bado ni wanaume pia wako pale ndani, twende.
naye amefunikwa kichwa,
Ati wakati anapoomba ama anapohubiri na yeye amevaa kilemba,
huaibisha kichwa chake, kichwa chake.
anaibisha nini? Legio Maria, toweni vilemba. Biblia inasema haufai,
Ezekieli.
haufai, unaibisha Kristo. Na wale baadhi ya wamama ambao wanafunga funga mavitambaa ambao zina mamisalaba, ati inaonyesha wewe ni Mkristo. Hapana, hapana. Msalaba ni ishara ya laana kama huna habari. Ndio maana Yesu alipokufa kwa ajili ya dhambi zangu na wewe, aliwekwa msalabani. Maana yake alichukua ile laana. Sio uchukue tena ile msalaba uchore kwa nguo ama wengine ubebe kama Legio Maria na Katoliki kwa shingo, lozari, bali unabeba laana wakati Yesu alibeba. Wewe vipi? Angalia watu hawaelewi Biblia, hawaelewi. Ezekiel anasemaje katika 21:26?
Inasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba, kiondoe kilemba.
Nini? Ati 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 Legio Maria, Waislamu na vile vile, toeni vilemba, wacheni kuaibisha Yesu Kristo. Biblia inasema toa, na ukikataa, endelea na andiko.
Inasema uivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo.
Sawa, kikweze kilicho chini, twende.
Kikweze kilicho chini, kikakishushe kilichoinuka. Nitakipindua, nitakipindua,
Ukikataa kuvua kilemba, Yesu akija mara ya pili atafanyaje?
atakipindua, atakipindua
Atafanyaje? Kilemba ni nini? Maana amesema hayatakuwa vile yalivyokuwa.
yalivyokuwa
Kumbe zamani makuhani walikuwa wanavaa kile.
kilemba.
Swali leo, kilemba ni nini? Kitabu ni kile cha vile vile Methali. Nisaidie Methali 9:4, anasema ati Mungu, Bwana Mungu atafanyaje?
Atakupa neema, atakupa neema,
Bwana Mungu atafanyaje?
atakupa neema kuwa kilemba kichwani,
Ili ati neema ni nini?
kilemba kichwani,
Kumbe kilemba ni nini?
kilemba kichwani.
Kwa hivyo ukiona mwanaume Legio Maria na wengine wamefunga vilemba, hawataki neema, na neema Yesu ndiye alile.
Neema na alileta.
Unaona neema ya bure tu. Sasa usiwahi danganywa, Legio Maria ni kanisa la Mungu. Usiwahi danganywa. Usiwahi danganywa, Waislamu wanaabudu Mungu wa kweli. Usiwahi danganywa. Na mavilemba hakuna. Usiwahi danganywa. Hiyo isikike na ieleweke vizuri, maana tuko kwa ajili ya kuonya watu. Lazima tuonye. Tukikosa kuonya, mbingu hatuwezi kuiona, na tunataka kuiona mbingu. Tunataka tuione mbingu, na hatutaki twende mbinguni peke yetu. Hapana, tutakuwa wanafiki. Lazima tusaidie wenzetu, wanadamu ambao tunaishi na wao, tuwasaidie. Mungu anataka uishi hivi, Mungu hataki ufanye hivi, Mungu hivyo ndio twende mbinguni wote. Mbingu si ya mtu mmoja, ni ya watu wote, lakini watu wanang'ang'ania jehanamu. Sikiliza kitabu Mathayo 25 mstari wa ngapi? Hebu anza 40. Anasemaje?
Inasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, karibu mlivyomtendea mmoja wao ndugu zangu wale wadogo, mlinitendea mimi.
Nini? Twende.
Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa.
Nini? Kumbe Yesu atabagua watu siku ya kiyama, atawabagua.